Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii ni exclusive interview. Tupo na Dr. Kumbuka, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Dr. Kumbuka, lakini behind the scene hatujui ni kwa nini anaitwa Dr. Kumbuka. Je, huyu ana professional wote au daktari au ni jina tu ameamua kulitumia? Basi tupo naye hapa, yeye atatuambia ni kwa nini hasa anapenda kujiita Dr. Kumbuka. Dr.
Na Beka.
Mambo?
Mambo mimi niko mzima wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona una furaha kweli kweli.
Nafanya mkutano na mwanamke mzuri, msichana mrembo, uso wako una shukrani, hata ukipaka makeup inakaa.
Kwa nini sasa unaitwa Dr. Kumbuka?
La, Kumbuka bwana, nimetokea historia ndefu sana. Mimi jina langu mwenyewe naitwa Sale, sawa? Lakini Kumbuka imetokana kutokana na kwanza Kumbuka kama Kumbuka, daktari Kumbuka ni jina la babu yangu, sawa? Kama unavyoona mtu majina matatu labda fulani fulani, jina la mwisho la kifamilia la ukoo, ndio ukoo wangu Kumbuka hiyo. Lakini sasa daktari limekuja baada ya mimi kuzungumzia sana mahusiano. Sawa? Mahusiano labda mtu mwingine huyu kwa nini anasema kitu cha familia, kitu ambacho kimahusiano, labda mimi ananigusa kama vile nimemwambia aseme. I say, wewe ni dokta kabisa mahusiano. Yaani ni dokta, yani bali usiute kwa ni daktari. Ndio majina ya Dokta Kumbuka kuanzia hapo. Kutokana kwamba anagusa sana mahusiano ya watu. Na unakiangalia Dr. Kumbuka anapenda kuzungumzia vitu ambavyo li kwenye maisha ya watu siku zote yanatokea. Kwa hiyo ndio daktari kuanzia hapo.
Na ilikuwaje ukahisi kwamba unaweza ukazungumza kwenye mambo ya mahusiano? Ilikuwaje au nilitokea tu?
Hamna, wana mimi nimeangalia pia mimi Mswahili, niishi Uswahilini. Mtu ambaye niishi Uswahilini, kwa hiyo vitu ambavyo vinatokea Uswahilini vingi sana navijua. Unaona vitu vingi sana navijua kwa Uswahilini. Na pia mimi nikiangalia kitu kikubwa ambacho kimenihamasisha ni wanawake. Wanawake wanaumizwa. Hamna mtu mvumilivu kama mwanamke. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwenye engo zote kama mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu ambavyo unavikuta mtaani wanawake wanafanyiwa, mimi vimenikuta kwamba hata wewe nizungumze kitu fulani. Maisha kama masiara, kama mzaha, ngoja nifanye hivi. Nafanya hivi naona kitu kinaenda. Unakuta mtu mwingine anakipokea anakwambia, unapiga comment anakwambia kwamba mimi niko labda ughaibuni, lakini iko kitu unachoongea mimi kimenitokea, ndio sababu ya kuja kutwa mimi kutoroka Tanzania kwenda ughaibuni kutafuta kazi kufanya. Unakuta kwamba hey, mimi naongea labda kuna mtu akisema labda nifurahishe tu mtu, lakini unakuta mtu namgusa kabisa. Namgusa kabisa kwenye maisha yake ambaye alishatokea kwa kitu. Maana wewe si dokta kabisa. Wewe dokta Kumbuka.
Sasa dokta, wewe umekuwa famous sana kwa issue za kwanza watu wanajua wewe ni mtangazaji, lakini umekuwa famous jinsi unavyozungumza. Nini hasa yani? Ni kwa nini? Wewe ni mtangazaji, watu wanajua kama wewe ni mtangazaji, lakini kupitia uzungumzaji wako ndio umekuwa famous zaidi.
Yeah, mimi yani ukiachana na utangazaji, kitu ambacho mimi sikuwaga na fikra nacho, na kitu ambacho mimi sikipendi of course, unaona, lakini umekuja utangazaji kutokana na maneno yangu. Sawa. Utangazaji umenipeleka, maneno yangu ndio umenipeleka kwenye utangazaji. Sawa. Mimi nilikuwa nahisi kwamba ndio nilivyo hivi, lakini wewe ambaye unijui mimi unahisi kama mimi nina talent au mimi nina kipaji. Unaona vizuri? Lakini mimi mwenyewe ndo najihisi hivi nilivyo ndo nilivyo. Kumbuka yule ambao unamuona kwamba anazungumza ndio huyo maisha yake yalivyo. Mimi nikipata kitu nazungumza. Sasa unakuta kwamba ile talanta ya maneno ndio unakuta mtu mwingine anasema kwamba aisee huyu bwana hivi. Ndio mpaka kutokea hatua moja kwenda kwenye kufikia hatua ya utangazaji.
Umesema unaishi Uswahilini. Uswahilini kuna mambo mengi. Na wewe ni mzungumzaji. Ishe kutokea siku labda watu ikakumtokea tukio, watu wakakufuata, wakaomba labda ukamsute mtu au ukamchambe.
Mtu hizo changamoto mimi nakutana nazo kubwa sana. Kikweli changamoto ni moja wapo changamoto kubwa ambazo mimi nakutana nazo. Kila mtu amekuwa na jinsi anavyokuchukulia. Lakini mimi Uswahilini kitu ambacho kipo, yani kwanza mpaka uje uniingie mimi. Wewe mwenyewe kwanza una moyo. Sio mtu wa kujichanganya, lakini napenda kuishi Uswahilini. Unaona vizuri? Kwa hiyo wewe mimi mtu mmoja ambaye simple, lakini wewe unahofia kwamba nikienda kukumbuka huyu maneno yake anapoongea hivi huyu, kweli atajibu sawa huyu. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaogopa kitu, lakini kuhusiana na watu kunifuata wengi sana, labda mtu mwingine mchape fulani, msute fulani. Yaani hadi dau nawekewa.
La shilingi ngapi?
Watu wakuja kundi, mtu anawekewa dau. Mimi nakulipa 300,000, mimi nakulipa 500,000. Twende. Unaona mseme mtu fulani, hata hivi tu kwenye page yangu ya Insta, mtu anakuja, bwana mimi nina shida, kuna mtu alinidhulumu, sio hela zangu karibu milioni 5, kwa hiyo katika hizo hela naomba wewe kidogo kwa akaunti yako ina nguvu, wewe una maneno. Sasa natumia. Sio kihivyo mnavyonichukulia, yani kwamba tu from nowhere tu niende nikamwongelee mtu, unaona vizuri? Hapana, mimi nipo kwa talanta yangu, kwa sababu ya talanta yangu mimi. Unaona vizuri? Kwa talanta mimi ambayo kufanyia uburudike, lakini pia uelimike ndani yake.
Sio talanta ya kusema nitoke pale maneno yangu yatumie kama fimbo kuchapia kisa unamdai mtu, kisa tu namdai na mtu wako. No, haiko hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba binafsi hiyo changamoto kubwa sana inakuja. Mno unakutana naye kila siku ya Mungu lazima kukutana naye changamoto.
Kwa hiyo hujawahi kufikiria hata siku moja labda kufanya hivyo?
Hakuna, kwa sababu naamini kwamba
Kwa sababu mwisho wa siku unaingiza, kama ulivyosema, kuna wengine pia wanakuja wanaweka dau.
Kuna vitu hapo unavitengeneza viwili ukiwa mtu unafanya hivyo. Kwanza unatengeneza watu kuwekea matabaka. Utakuwa sio mtu wa wote, utakuwa mtu wa fulani au watu wa huyu mtu wa fulani. Unaona vizuri? Huwezi kujua wewe nikwambia kwamba chukua hii fedha kamseme mtu fulani, yule na yule alianzia vipi. Wewe umekuta tu ndio umeletewa kama vile shtaka. Lakini sasa unataka ukae chini ufikirie. Wewe ni mtu ambaye unategemea engo zote. Huyu ambaye anadaiwa na hata huyu ambaye anadai. Alafu kiangalia kwamba mimi ni mtu ambaye nategemea watu. Yaani mimi riziki yangu inatokana kupitia watu. Leo napobifua kwamba leo mtu anaponiona nimeenda kumsuta fulani, mimi MC sawa, ndio kazi yangu ambayo ninaweka mjini.
Mm.
Kesho sasa kwenye nyingine kwenye kamati utakuhitaji. MC ndio ile alosuta watu. Ah, sasa tusuta ndio kwenye kichwa kamati hapo weka hazina. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima ujue kwamba mipaka yako iko wapi. Watu wache kuzoea kwa sababu ni mzungumzaji, lakini katika uzungumzaji wako unagusa maisha ya watu. Umgusi mtu mmoja mmoja hivyo.
Wewe ni mzungumzaji sana. Ishawahi kutokea labda siku umepata changamoto yoyote kupitia uzungumzaji wako?
Shapata changamoto kubwa sana. Nyingi sana shapata changamoto. Changamoto zinakuja na katika maisha ya binadamu, kile unachokifanya huwezi kukosa changamoto. Matusi, unaona vizuri, hayo ndio yanakuwa makubwa sana. Yaani mpaka siku nakukomaa yani. Wewe ukiona tusi toka unafanya tu unakenua meno mwenyewe kama vile chizi kama ndugu zake. Ushtuki na tusi. Unaona vizuri, matusi mengi.
Hayo matusi ni ya mtandaoni au ni mtu anakufuata tu face to face?
Matusi yani mtu mtandao kwenye anaposti kitu chako pale anakuja pale anakuja anakuweka pale. Unaona vizuri? Au mtu mwingine ushangaa na kwani kwenye group. Ukienda kwenye group unachapwa. Kwa wewe umekaa ushakuwa kifikra na ushajua kwamba wewe una nafasi, why mtu akuchamba wewe? Kwa nini kuja kufuata wewe? Kwa unajua kwamba mimi nina thamani. Kwa mimi tayari nishatengenezwa, nishakuwa mtu mbele za watu. Wacha mtu aendelee. Unakubali kile cheo chako, uchomeza kwa unawaambia nimemaliza. Ni left. Haya, asanteni. Huyo na left. Lakini muda mwingine inakurudisha nyuma sana. Kuna mtu mwingine unakutana na mkuki mgumu. Yule mkuki sema kwa nini mtu anaongea hivi? Unaona, lakini unasema hata kwa kuwa mimi kumbuka ndio maana mtu anaongea hivi.
Ni changamoto gani ambayo ushaipata kubwa ikakuumiza ukahisi yani eh?
Na ni changamoto ambayo nimepata kubwa. Yaani kubwa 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 ambayo mimi nilipata siku moja bwana nilimuumiza. Mimi kunisemea mtu ambaye nampenda. Unaona vizuri eh? Yaani hapo ukitaka kunijua kama vipi marehemu anawafuata ndugu zake usingizini, mdhulumu watoto zake mali, ndio utanijua hapo. Changamoto kubwa mimi nizungumzie familia yangu. Sawa, hususan mke wangu. Nampenda. Yaani nampenda. Yaani namuona kabla nyanya supermarket. Kisha kumkanyaga mtu makofi. Kisha kumkanyaga mtu makofi mpaka nikapelekwa kituo cha polisi kwa sababu nataka kumzungumzia mke wangu.
Kingine unaongea sana. Sasa mke wako yeye anakuchukuliaje?
Na ni mke wangu kwanza, ni mke wangu mimi rafiki yake mkubwa sana. Yaani sio mwanamke tu. Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikaa nikafikiria sio mwanamke ambaye labda nikutane naye hivyo bwana ndio tumeoana au tumeanza familia. Ni mwanamke ambaye tumekuwa. Kwa hiyo mumewe anamjua vizuri tu. Yaani kuliko mtu mwingine hapo kwenye mtandao.
Yaani mlianza chini.
Tumeanza ni utoto vile, unaona vizuri. Mimi nimepita kama darasa la 4 hivi. Unaona vizuri. Kwa maana mimi kipindi kwa la 7 yeye kwa la 3. Unaona vizuri. Lakini namjua kwa sababu familia zetu kwa
Na kusoma mmesoma wote pia?
shule kwa tunasoma, yani zilikuwa 2 kwa 1.
Shule moja.
Kwa hiyo tunasoma huku, mimi nasoma huku.
Wewe unasoma huko.
Tofauti ni ukuta tu. Kwa hiyo lakini nyumbani tulikuwa tunakaa kama mitaa watano kutoka mtaa. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona anakuwa.
Shule gani umesoma?
Mimi nimesoma shule ya msingi Kipawa.
Wow.
Kitu kingine ambacho tusijue watazamaji ambacho hawakijui, wanakujua kwamba kwanza unazungumza, mzungumzaji, alafu kingine ni mtangazaji. Ni nini ambacho kingine ambayo watu hawakijui?
Hawakijui. Kumbuka, mimi kama Kumbuka MC, Kumbuka mfanya biashara, Kumbuka ni super father, sawa? Baba ambaye anamihimili kwa watoto wake na baba ambaye anapenda watoto wake, unaona vizuri? Baba ambaye anahakikisha anafanya chochote ili watoto wake waweze kufikia malengo na ndoto zao zitimie, kwa sababu hata pia na mtu wa baba ambaye hapendi kuishi maisha ya watoto wake kama waliopitia yeye. Kwa anajitahidi kwa namna moja au nyingine kuweza watoto wake kukamilisha ndoto zao ili tu wajisikie kwamba walilelewa na mazingira ya baba na mama.
Swali la kizushi.
Bila shida.
Unapaka lotion gani? Mbona una shine hivyo?
Mimi napaka losheni ya bei ya pesa.
Ngapi?
Ya pesa. Unaona vizuri losheni yangu mimi kwa mwezi
Kwa sababu wengi wanasema tunajichubua.
sijichubua mimi au na rangi yangu. Mimi ni chotara kizalamu na rangi yangu. Mama wangu alikuwa Afrikasti.
Mamako.
Unaona vizuri. Ila sema watu wengine wanamuona kwa sababu ukubwani hivi, lakini mimi tangu mtoto na rangi yangu hivi. Ila sema ukiwa na hela, hela kikutembelea, unazidi kunawili.
Kwa sababu una hela
Ila sasa kwenye kunawili huwezi kupaka mafuta ya mnazi, unaona vizuri, huwezi kupaka mafuta ya mgando. Lazima kidogo utafute vitu ambavyo vitaendana na wazifa wako.
wako.
Kweli. Kwa sababu kwenye wazifa sasa ndio unakuta kwa mwingine anakuuliza, unaona paka losheni au unajichubua? Sio kujichubua, yani hii rangi ipo. Unaona vizuri, na mimi ndio kujipeleka kwenye baridi niko hivi hivi. Tofauti unakuta mtu mwingine anapata miwani kabla ya kufundi wedding. Unaona mimi no. Unaona vizuri. Mimi ndo niko hivi. Hii rangi natural, lakini sababu napenda.
Unapaka lotion gani Kumbuka
Napaka losheni moja bei sana.
Inaitwaje?
Unaona vizuri. Napaka losheni moja bei sana. Yaani kitu kikutajia wewe kuelewa. Napaka losheni moja ambayo kwa mwezi mimi natumia kama 500,000.
kwa mwezi?
Losheni yangu mimi kwa mwezi natumia kama 500,000 kwa sababu kikopo kinachokuja kidogo lakini kina hela. Kinakuwa hela kubwa. Unakuta kwamba kikopo unaweza kushangaa 125,000 naweza kutumia hapo kwa siku 6. Unaona vizuri? Kwa mwezi yaani mwili mzima, mwili mzima.
Unapaka mwili mzima au ni usoni tu?
Unaona vizuri? Kwa hiyo rangi uliyoiona hapa ndio utaiona mgongoni. Ndio utakayoiona kwenye futi. Unaona vizuri? Sina rangi mbili kama ndizi mzuzu yani. Iko hivi yani. Kumbuka imenyoka yani.
Imenyoka.
Na kila kitabu cha kushawishi.
Kumbuka miaka miwili iliyopita na Kumbuka wa sasa, unamtofautisha vipi?
Kumbuka miaka miwili iliyopita alikuwa Kumbuka ambaye kwanza yaani watu wanamchukulia kama vile mlopokaji tu wa mitandao. Yaani ana kingine ambacho anakifanya. Lakini nilisema na yote imetokana Kumbuka baada ya kwenda shule kusoma. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma ndio nilipojikuta kwamba hata mtu leo nikimwambia kwamba anakuja Dr. Kumbuka, anajua anakuja mtu ambaye kwenye professional yake. Na kitu ambacho mimi nakitegemea zaidi. Yaani zaidi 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 zaidi. Yaani mtu siku moja niwe naanzisha matamasha yangu, naona vizuri, ya mahusiano. Kwamba wale ambao wanahisi kwamba wanasumbuka kwenye mahusiano, yaani kwa mimi niweze kukaa nao, niwe kama vile mtu wa kuwafanyia cancer, unaona vizuri, niwatengeneze, unaona vizuri. Kuna watu wengine wamekata tamaa kwenye mahusiano, wanahisi kwamba kila kipenda yeye mtu wa zero tu, lakini sio hivyo. Je, ushajitambua wewe? Kwa hiyo ndio kitu ambacho Kumbuka miaka miwili iliyopita na Kumbuka sasa hivi, Kumbuka ambaye anajitambua, Kumbuka ambaye pia blind sasa hivi kwamba nikiingia sehemu hamna mtu atashangaa kwamba kaingia nani huyu. Yaani kila mtu Kumbuka, Kumbuka, furaha bana kupata picha na watu.
Anajulikana.
Sababu watu sasa hivi wanaishi kwenye digital era, wanategemea nani mtandao sasa. Sababu kumbuka, watu wengi wana mfano clip yako inatembea, yaani ina maana wewe sasa unakuwa siku zote unaendelea kukua, maana kitu ukifika mbali unakuwa. Sasa huoni kama kuwa na mtandao wenye watu wengi pia itakuwa ni sehemu ya kujiingizia kipato
Nzuri, nzuri hiyo. Hiyo ipo kwa sasa hivi kwa sababu naiona kwamba kila mtu sasa hivi mtu anaingia kitu digital online, digital, unaona? Kwa hiyo mimi nilichofikiria kufanya, na kweli katika listi ambazo pia zinachangia, mwingine anapo mfano mimi naweza mtu akanikodi labda iko Mombasa, unaona vizuri, Nairobi, unaona? Naenda kusema Kumbuka nakuhitaji kwenye harusi yangu, akuniona mimi, aniona mtandaoni. Unaona vizuri, baada labda kuweka clip tu, labda niko online na sherehesha harusi. Nataka uje harusi. Kwa hiyo unakuta kwamba kupitia mitandao imekuwa chachu kubwa ya Kumbuka kuingizia kipato, na kitu ambacho ndio unaumia sasa hivi.
Kipato.
Kwanza sikuelewe kwa kitu. Sikielewa kabisa kwamba mtandao unaweza mimi ukaendesha maisha yangu, lakini sasa hivi katika kitu ambacho kinaendesha maisha yangu ni mtandao. Ni mtandao kabisa, yani kwamba mtu anapaka unajeuri kwamba mtu kwamba tangazo lako ila 50 sitaki.
Nataka lalaki.
Unaona vizuri, nataka tangazo lako la 500 nipe. Naweka pale. Kwa hiyo najeuri kwa sababu na mimi nasema kwa wanangu wanasoma kupitia mtandao. Ila ya mtandaoni mimi ndo nasomesha watoto wangu, nalipa ada watoto wangu.
ya YouTube sasa hivi au?
YouTube channel sawa, pamoja na account yangu ya Instagram.
Na Instagram. Sasa hivi kupitia biashara zako unamiliki nini ambacho?
Mimi msiri sana wa maisha, kwa sababu naamini kuna watu wengine ambao unaweza ukawa maisha yako wazi ukaweka public, kuna mtu mwingine anaumia. Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina chumba kimoja kati kwa Mangi, sawa. Sina chumba kimoja sema kama store ya mkaa, sina. Nimetoka hatua hiyo, nimetoka hatua ya kuishi chumba na sebule, nimetoka kuishi hatua ya kuishi chumba viwili na sebule, nimetoka kuishi hatua ya kuishi vyumba vitatu. Sasa ni mtu ambaye nina kwangu. Nikisema nina kwangu, nina uwezo kusema kwamba hata kumchukua fulani na fulani aishi naye Kwangu. Ni nyumba ambayo inajitosheleza of course. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata kibanda kama hicho mwenyewe, sawa, lakini pia nimeweza kupata mkokoteni kunitoa sehemu moja nipeleka sehemu nyingine. Unajua kwenda na mguu na mtu anakudharau eh. Mtu akishakuona nimekutana kumbuka sehemu fulani bwana, ana vumbi kama anakimbia jogi, unaona vizuri. Kwa hivyo mtu anakushaji ile blood yako inafanya nini? Inashuka. Pia inakujenga. Hata muda mwingine amekuita mtu sehemu, njoo kuna dili, amekuona umebaki Kigali, anasema amekuja au ametumia mafuta. Kwa kama alipanga kukupa shilingi 20,000, hatakupa 20,000, atakupa hata 200,000. Inakusogeza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo ndio vitu ambavyo vipo, lakini kitu ambacho cha mwisho nimekipata ni upendo kwa watu. Unaweza usiwe na vitu vyote, lakini ukawa unapata connection kubwa sana, connection kubwa mno. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Napata connection kubwa tena watu wakubwa, watu ambao sikuwahi hata kutegemea katika maisha yangu, labda nitakaa naye, nitazungumza naye, lakini mtu anakuambia nakuomba nionane na wewe, nahitaji kushare kitu na wewe. Ukienda pale utegemei kumuona yule mtu. Huyu mtu sio kwenye vyombo vya habari, labda Mwananchi, no, lakini unaenda pale unakuta kwamba mtu unakutana naye na mwenyewe anatetemeka, lakini anakuambia calm down. Yeye pia ndo anathamini ule uwepo wako. Nakwambia nimekuita hapa tuzungumze. Iko nashukuru.
Mwananchi Digital.